Ijazie nuri Ilahi Rabbuka izidi nawiri ulilafaidika.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ama kuhusu neema za Mola wenu au Mola wako ziongelee. Leo katika maisha haya kila mmoja utamwona anahadithia kuhusu ugumu wa maisha na dhiki katika maisha, lakini wengi hawajui kwamba tunaishi maisha ya kifalme pasina sisi wenyewe kujua. Tujiulize leo, wale waliopita nyuma katika wafalme wangapi walikuwa wanapata maji ya baridi kwa wakati unaotakikana? Angalia nyumba zilipojaa thalajati leo. Ni wangapi walikuwa wanaishi katika viti vya thamani na vya kochi kama hivi katika wafalme? Utaona kwamba haikuwa ni rahisi kupata vitu kama hivi. Ni vipi walikuwa wanapata baridi? Basi walikuwa hawana mkayifati, hawana AC. Ilikuwa ni wanakuja tajiri katika wao, basi ana manyoya ya mbuni anapepewa asubuhi mpaka jioni, ndio anaona ana thamani. Leo maisha yetu yamekuwa zaidi ya wale wafalme ambao tunasikia katika maisha. Tunajiuliza, neema hizi tumemshukuru Allah kwazo? Hizi ni neema ambayo kila mmoja inatakiwa ajitahidi kumshukuru Allah subhana. Tena ajue kwamba imekadiriwa kwake Allah subhana. Ajue ya kwamba si ujanja wake, si nguvu zake, bali ni ataa kutoka kwa Allah subhana. Hili linatufanya kila mmoja arudi kwa Allah, amuombe ziada kwa kumshukuru. Na kuishukuru neema ni kuitumia katika taa. Tunamwomba Allah mtukufu atuzidishie neema zake na atuondoshee matatizo katika mambo yetu. Barakallahu fikum. Faidika na mawaidha.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote